Shughuli chungu tele katika kituo cha mabasi cha Kiambu. Na wasili kutafuta pa kutia riziki tumboni, na barabara kunielekeza katika kibanda hiki cha chakula. Aha, nastaajabishwa na salamu hizi za kupiga magoti.
Tulizaliwa tukipata kama nyumbani huwa wanani, na alafu hiyo ndio heshima ya UG. UG huwezi peana mtu kitu kama umesimama, lazima utanil. Si ati utanilia bwana peke yake ama mpaka weza kote, saizi yako, rika yako yote utanil.
Naam, mila na desturi ya Uganda hapa ikawa kivuno kwake tangu aanze biashara hii ya upishi. Eneo hili Stella huandaa vyakula kama vile ugali, omena na samaki kama chamcha. Chapati hizi zikiwa za kuagizwa, wateja wake wakifika kwa wingi.
Inalingana ulimi yenye huwa mnaongea na hawa customer. Yaani inalingana na vile unawaserve.
Asubuhi kama hii, yeye huanza kwa kutafuta vifaa vyake vya matumizi atakavyoandalia wateja wake. Leo akichukua samaki wa takribani shilingi 1000, na heshima pia ikadumu kwa mhudumu wake huyu.
Mami, asante.
Kwa haraka akaanza kuwaandaa huku akisaidiwa na nduguze wawili aliyowasili nao. Stella Mteyo, mwana wa pili katika familia ya watoto 6, alikuja nchini humu mwaka 2015 akitafuta kazi na kwa muda akawa msaidizi wa nyumbani.
Sasa yeye anaona kama nitarudia bwana yake. By the way alinifukuza, nikatoka kwake. Nikaanza kufanya kazi ya mchele. Ndio nikajoin kazi nyingine ya hoteli ya mtu. Nikasoma akili ya kufanya hoteli pia mimi ndio nikaanza hoteli.
Na katika safari yake ya kuanza biashara hii ya hoteli haikukosa panda shuka, licha ya kwamba kupiga magoti kwao ni ishara ya heshima. Hapa alikumbana na kejeli sihaba.
Huwa wanakuambia mbona una nini? Kwani ni Mungu. Sasa siku hizi tumezoea tu kuserve vile tunaserve, lakini huwa na respect. Tena sasa ukienda nyumbani uanze tena kusimama hivi tena huwa wanakupigia kelele.
Huwa wanainama, na labda hata nyumbani hujazoea kuinamiwa hivyo, na tena si kama wa wengine wengine, ndio maana tunapendaga hapa.
Chakula yenyewe ni tamu, tena heshima yao.
Na mimi pia sikutaka kuachwa nyuma kujua ni hisia gani wateja hapa hupata wanapoandaliwa meza na Bi Stella Mteyo ili kuonja ladha ya Uganda. Asante. Heshima si utumwa, na ndiyo kauli anayoifahamu vyema Stella Mteyo, raia huyu wa kutoka Uganda, akiwa na sawengi na yeye kuweka sahani mezani. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Kiambu.